Naam, uhaligani ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kituo cha habari Reality Mambo TV. Matumaini kwamba wewe yu mzima kabisa katika afya yako katika muda huu. Ni kujuza ya kwamba katika hali zote nakuja tu kukupasha habari ambazo zimekuwa katika DRC, maeneo mengine, hata ulimwenguni mzima, ila ni kwako tu kunifuatilia mwanzo hadi mwisho, lakini pia kwa kuungana nami kwa kubonyeza subscribe, hata alama ya kengele, unapata habari zetu mapema. Ninajua ya kwamba tunapatikana mashariki mwake DRC, huko Kivu ya Kusini, ndiko ambako kituo hiki cha habari kinakoweza kupatikana katika hali ya usalama katika maeneo yote ya Uvira na Fizi, lakini ni kwako tu kunifuatilia ili kwamba nipate kukupasha. Na mara moja nikupashe huko tarafani Uvira, mjini Uvira, Kivu ya Kusini. Ni baada ya mapambano ambayo yaliweza kujiri maeneo huko katika bonde la Ruzizi na hivyo kusikika waasi wa M23 kuweza kushika maeneo ya Uvira. Lakini hali ya usalama inaendelea kuwa tete, mbaya zaidi, nikimaanisha hapo maeneo ya Uvira, wengine watu kuweza kuondoka maeneo hapo na wengine hata kuweza kusikika kuwa katika hali ya usalama kuwa mdogo katika mioyo yao. Lakini baada ya mapambano au milio ya risasi katika maeneo ya Uvira, kumesikika kundi la waasi wa M23 ambao walikuwa wakijielekeza maeneo ya tarafani Fizi, ya kwamba waweze kupitia maeneo ya Makobola ambao ni mji wa mwanzo wa tarafa ya Fizi kupitia njia kuu ya namba 5 ili malengo tu wapate kudhibiti katika maeneo ya Fizi. Ila nikumbushe ya kwamba katika mapambano hayo yaliweza kuwafanya waasi wa M23 kuweza kurudi nyuma na hivyo kuweza hata kusababisha mauaji kwa vijana ambao walioweza kukutwa nao njiani walipokuwa wamerudi ng'ambo za Uvira. Lakini mengi hayo ikiweza kuthibitishwa na wamoja ambao waliweza kuyatamka.
M23 inapigwa mbaya sana, Bubembe inarudia Uvira, na wale basoda serikali beba walikuwa wanakimbia kule Bubembe balikutanana na ekiria ya Rene kama Rene, banapigwa mbaya sana, banarudia Uvira, inarudia na hasira M23 kuanza Kotongo pale unaita Kotongo Kigogo kwenda Uvira, garso mwenye wanakutanana naye barabara bako wanaua bako wanaua mote, wanakutana naye barabara wanaua, wanasirika mbaya sana.
Basha twanga balitwanga M23 ilikuwa naingia Baraka, njo wakaitwangesha rudia na mesha inakutanisha bajeni mjie na wabanabani na waambia babaoneshe kwe wazalendo wiko, wakashindwa kuwaonesha wakawaua. Njo Rene njo mwali batwanga naye kule kule nani hii maeneo ya Misisi unatafuta ingia Misisi, banatwanga basoda ba FARDC banabambia barudie kwe balitoka, hakuna kwe biko naenda kule, barudie kwe balitoka. Njo gisi vitu viko maake espoir yenye tuko nayo hatuyui Mungu. Sasa vile vyo nasema kama Uvira kingaliki kitawaka na kitawaka kwe.
Uwepo wa waasi wa AFC M23 katika maeneo ya Uvira inaweza kusababisha mauaji makubwa ambayo yaliweza kuthibitishwa na wananchi pia na malalamiko yao kuonyesha ya kwamba vijana katika maeneo hayo ya Uvira wanaweza kuonekana kufa na hata pia wengine kuweza kukimbia kwenye milima mikuu na kuweza kutafuta maeneo ya kuweza kufichama ili ya kwamba wapate kuepukana na hali hiyo ya mauaji.
Baba jambo jambo tena bababa, batu ba Uvira wanateseka kabisa, wanateseka kabisa bababa. Ungiona gisi watu gisi walikufa kabisa. Mi bandugu yangu hata nabo walipigwa masasi wengine. Bababa, tunawaomba kabisa mkie mtukomboe kabisa, si Uvira tunateseka. Hakuna mwenye ako na bapenda, lakini vile vibako nasema inabidi wananchi waitike juu tu ya arme bako na 20 mille. Bababa, tunawaomba kweli mfike tena mtukomboe, manake bila wazalendo si hatuwezi kuishi kabisa. Tunawajua Hakuna vitu tunabapatiaka, lakini mnajitoleaka juu ya nchi yetu kabisa.
Uvira ni shida, Uvira ni shida. Banye lwabo balishaanza lwabo na mnayua kama ke Uvira banayua kama batu bote ni bazalendo. Banaume biko na kufa kuchinjiwa busiku hii tu 3 jours a 4 jours banataka kufanya hii batu biko naenda hapo na kukufa usisikilie. Uvira shida busiku njo batu biko aba ba M23 biko nafanya massacre nye usisikilie.
Baada ya hali kuwa mbaya katika maeneo ya Uvira, na hivyo nikumbushi ya kwamba katika tarafa la Fizi nako pia wasiwasi unaendelea kutanda, na zaidi pia katika mji wa Baraka ambako hali inaendelea kuwa mbaya kila siku, na jeshi la FARDC kuweza kuonekana kwa wingi inaingia katika mji wa Baraka ni tarafani Fizi, Kivu ya Kusini. Wasiwasi mkubwa unaendelea kutanda na zaidi katika mida ya usiku, na hivyo milio ya risasi kuweza kusikika bila kuwa na sababu, lakini watu hivyo kuweza kuondoka katika maeneo yao ambao wanakaa, wengine kujielekeza Tanzania, hata wengine kujielekeza maeneo ya Burundi, ili kwamba kuepukana na hali ya usalama kutoka tarafani Fizi katika vijiji tofauti, hata pia huko Baraka. Licha ya jambo hilo, imesikika sauti ya kuwakilisha Wami na kuonyesha kwamba Wami wa Fizi Itombwe wameweza kuchoka na vita, na kama waasi wa AFC M23 wameweza kutaka kupindua madaraka, na basi wapite njia nyingine, kwa maana sio njia tu moja ambayo inaonekana ni huko Fizi, hapana. Lakini hayo tu waliweza kuzungumzwa mengi na kuweza kuyaonyesha wazi.
Sisi wami wa Fizi Itombwe tunasema kama tunachoka na vita, tunachoka na vita tangia mwaka wa 1964 mpaka sasa ni vita kila siku, vita kila siku. Madamu ishamwangika sana Fizi Itombwe. Kwa hiyo tunachoka na vita, tunachoka na vita. Kwa hiyo tunasema watu wa AFC M23 kama wako na haja ya kugomboa Tshisekedi, ya kupiga Tshisekedi, njia ziko mingi tofauti na Fizi. Wapite waende, watuachie Fizi wetu kama gisi tulivyo hapa. Mungu wetu atatutetelea mkila janga. Wapite, wapite, tutabakia hapa kama vile Fizi, tutabakia hapa, tutabakia hapa. Wapite waende. Kama wakitekeleza hili, nadhani kutakuwa watu ambao watawafuata kule, watawasaidia. Kama wakishakuwa Kinshasa kule, watakuwa na wao pamoja, lakini wapite kwanza. Ndo declaration ya wami wa Fizi Itombwe ile tutasambaza partout, video partout au monde, bajue kama watoto wa Fizi Itombwe wanakatala, wanakatala vita na M23, AFC M23 wanakatala, hakuna vita na bao, lakini basipite Fizi sababu watoto wasitishike na ile mateni yao, wapite manjia ingine, anga iko, mai iko, mawapi mawapi, biko na vya mingi, wapite kule, lakini Fizi tunakatala, Fizi Itombwe tunakatala, pana basipite, baende kwao, baende manjia ingine. Tuko tu hapa, tuko kimya, sisi ni taifa la Mungu, tutatetelewa na Mungu wetu.
Baada ya kukupasha hali ya usalama katika tarafa la Uvira, Fizi ni Kivu ya Kusini, hivyo tu ni kujuza ya kwamba kunalo pia tangazo la usalama ambalo linaweza kuzungumzia na kusema wale wote wa vijana ambao wanatembea usiku na kutokuweza kurudi nyumbani mapema, zaidi vijana wa miaka 18 hadi miaka 30 wakionywa kutembea usiku na kutokurudi nyumbani mapema, ya kwamba wapate kuepukana na kushikwa hadi kupelekwa katika jeshi. Lakini hayo yote yakiweza kuzungumzwa hapo, ambayo nitakayokwenda kuwaachia. Lakini nikishukuru ulikuwa nami mwanzo hadi mwisho katika kipindi hiki, lakini ungana nami pia kwa kubonyeza subscribe, hata alama ya kengele, unapata habari zetu mapema. Na hivyo share watu wengine wapate habari zetu, ili ya kwamba na wafaidie kama jinsi unawafaidia. Kulike hata kucomment ikiwa na maneno ya kusema. Basi tutakutana tena ikiwa mapenzi ya Bwana.
C'est Pasteur Christian. Je viens juste pour vous informer kuba parents bote et aussi kuba jeunes, surtout aux jeunes garçons à partir de il y a 18 ans, c'est-à-dire 18 ans au-delà, au-delà jusqu'à 30 ans. Mina pata message moya iko mu source Sûre, mu source sûre, c'est-à-dire pako bakubwa en place ya FARDC na la police, c'est-à-dire muimashiku ba jeune mufanye nguvu sana, mwanze kurudia ata pa manyumba wala fashi kule mu unalala, mwanze kurudia bien avant. Kama unajazarde yaitu inachana na ile bamama eme baririaka njo nduku Shadrack bamurudishe yaituri, hakuna kurudisha. Jeune ote akuya rifunda masomo, akuya shikufunde masomo, abana mbele na mambo ya masomo. Raison ile banezi kuachia jeune au moins kama banamupima eko inapte, c'est-à-dire eko maladif disons, ule batamwacha, mais ule ote eko apte, eko nenda kubusoda par rapport ya vitesse ile nejiameliore, parce qu'après avoir président kuweza kutoka ku États-Unis, respect ya accord yabo haina pafwashi par rapport ya bale banasinye nabo beko nendelea kuagresser mukini. C'est pourquoi banabeba décision ya kufanya recrutement moya ile mutona na bashege ba mingi sana batadiminuer umu, non seulement bashege, ataka muku kwenu élève unatoka ku masomo 16h à 17h, rudia kunyumba bien avant, uniforme ou bien bila uniforme utenda, s'il vous plaît. Mina touche ku ba parents, mweseye kusaidia ba jeune yetu parce que tuko nabo besoin. Kwa ba jeune bale banashikia eke mwingine ana na connecté ou bien ashina na téléphone intelligent, ile anaweza kuwa na WhatsApp par rapport à message vile kwa WhatsApp, essayer kuweza kujipartager peut-être ata mufamille kama mutebeba à la légère. Mi najua kusema hii tunaleta ni signal forte, haina kusema ke kutakuwa prière ile tutalomba juu muntu bamurudishie mtoto yake wala juu jeune arudie. Ile maombi haina ako. Maombi ya munene ni hii kuya bien avant pa nyumba, kukatala mabinkunji muku ba jeune musha kuikala tu mukinkunji moya franchement benojisha sa mabulevi saje saje kaji yenu ile njo ile tunaleta. Mungu amibariki, Mungu amichunge. Merci beaucoup.